Ningependa kusema hivi, SHA haifanyi, na wale ambao SHA imesaidia ni PR. Wanakuambia lipia huyu leo tutangaze kwa gazeti. Mbona mtu akijifungua alipiwe na SHA alafu waweke jina kwa gazeti? NHIF, mtu alikuwa analipiwa na NHIF hakuwa anatangazwa eti Haimba amekonjeka amelipiwa na NHIF. Mbona sasa hivi mnatangaza hata mgonjwa, hata mtu ameuma na mbwa, eti amesaidiwa na SHA? Haiko. Haiko. Tuongelee vitu zingine ambazo zitasaidia mwananchi, kama turudi kwa madawa ya kienyeji ya kitambo. Lakini mambo ya kudanganya watu eti SHA iko, iko wapi? Unajua ukitoa system yote overhaul yote na uweke ingine mpya, hata wewe unataka kuiba. Kwa sababu mbona usilazimishie mtu useme details zako zimetransfer, eti details zako zimeenda kwa nini fulani, sasa wewe uko registered. Inafaa, they are not enough. Inafaa ukwambie umeregister kwa SHA na pesa yako yenye umecontribute kwa NHIF yenye imekuwa transferred together with the details. Those are the details we must talk about. It's including our contribution, our money. Sawa sawa. Sawa basi hatujaandikwa na government, but tunalipa hii pesa. Bwana ufikirie inatoka wapi? So usi hatujaandikwa na government, inafaa turudishiwe pesa yetu yenye tulichanga kwa NHIF. Ndio tujue kwa SHA tumechanga tumefika wapi. Sawa sawa. SHA haifanyi kazi.
Haya, mimi naitwa Joshua.
Wanapea maadui.
Mimi naitwa Joshua na nataka ku make comment kwa mambo na SHA. Mimi personal, mimi binafsi, SHA haifanyi kazi. Hii SHA haifanyi kazi na tungeomba serikali, rais mwenyewe amesema juzi kuwa kuna challenges kwa SHA. Yeye mwenyewe ni rais wa nchi, the CEO of this country, amesema kuna challenges kwa SHA haifanyi. Alafu wewe raia umekaa tu hapa msituni unasema SHA imekusaidia. Imekusaidia kivipi? Kama the sitting minister anasema haifanyi, rais anasema haifanyi, unasema inafanya. SHA haifanyi kazi na rais anafaa improve your system.
Yaani inanibani. Watu wa Ruto, support SHA.
Aya.
Support SHA.
Kwa majina naitwa Benson Wafula. Mimi nataka kuongelea mambo ya SHA. Kuna watu wanafurahisha president for free. Ruto alidanganya wananchi, na wala watu wenye wanasema di SHA inafanya, hao ni mikora. Hao ndio wale mikora wenye wanaenda kuitibia pesa ili ilikuwa NHIF, wanaweka kwa akaunti yao, wanasema ati SHA inafanya. Mimi nimekuwa na mgonjwa juzi, nikamwambia enda uregister hapo kwa SHA. Wakati niliregister SHA, nikaambia niko na pesa kwa account na hakuna. So William Samoei Ruto asijaribu kudanganya sisi wananchi na mambo ya SHA. Akuja na mjadala ingine, akuja atupanga nayo, si mambo na SHA. Ama namna gani ndugu yangu?
Hiyo yako ni uongo. Wewe asikieni, mtusikize. Mimi naweza sema ni hivi. Mimi kenye mimi naweza sema ni hivi. Hao wenye wameongea SHA haifanyi kazi wameongwa wote. Kila mtu ameongwa. Because huyu ndugu yangu hata hana mgonjwa, kama aliregister, atuambie aliregisterje SHA. Aliregister aje? Hata anajua namba ya kuregister. Because mimi akiniambia vile aliregister, uko nayo nimesema ilikataa. Na aliregister aje? Sasa hao ndio wakora. Kenye mimi naweza sema ni hivi. SHA inafanya kazi na huyu Ruto atarudishwa. Because kitu ya kwanza NHIF ilikuwa imebeba wakora wengi sana. NHIF ilikuwa imebeba wakora, ndio walikuwa wanafanya mambo yao kwa kitanda. Na ukiangalia SHA, ukiwa na kansa, mimi sasa niko na mtu ako na kansa saa hii. Analipiwa na Ruto. Ruto na SHA yake. Ni Ruto bana, ni SHA bana, msiniambie cha kusema. Unaona? So mimi sasa ukiangalia wale watu wana fight SHA ni kitu moja. Ni hizi makani, hizi hospitali private zimefunguliwa. Na ni za watu binafsi. Ndio wana fight SHA. But ukiangalia 100% ukicompare SHA na NHIF, SHA inafanya kazi. Na yule ndugu yetu amesema ati mtu akienda kwa SHA anawekwa kwa gazeti. So yule ndugu yetu yule amesema alisaidiwa kwa gazeti. Speaker, speaker, speaker. Nataka confirm, juu amesema ukienda SHA ikusaidia unawekwa gazeti. Wewe huyu atuonyeshe gazeti gani umewekwa na ni page gani?
Chukua mic moja.
Because wache propaganda, tukienda mahali atukienda SHA ukisaidiwa unawekwa kwa gazeti.
Nataka kumpe mic.
Na kama ni gazeti, hiyo ni gazeti ni page gani?
Leta mic moja. Wewe tumia moja.
Sasa tuambie hiyo gazeti ni page gani wameweka watu?
Because wale watu wamesaidiwa ni wengi sana. Ni yake. Atuambie ni page gani? Atuambie ni page gani, uniconfirmie huyu pia kama kwa hiyo gazeti.
Mambo ya SHA, that's why nimesema ukitibiwa hata ukisemekana umeanguka chini ukapelekwa hospitali watapelekwa kwa gazeti. Fanya alikuja hapo kwa ambulance, SHA imemsaidia. Mimi tangu nianze kutibiwa na NHIF, hakuna mtu ambaye ameniuliza eti NHIF imekutibu wapi. Kitu ya pili, SHA ni private property ya mtu. Mtu ndiye ana benefit na SHA. Sisi tunapata tokens. Hii service tunapata ama insurance tokens because the government is not responsible for the running for the system ya SHA. Sawa sawa. The government is not managing the SHA system. So this money is ending in people's pocket. That's why unasikia mtu anasema eti nimetibiwa nikalipiwa na shilingi eti 42,000, nikalipiwa 55,000. Na sisi NHIF chai ambiwe NHIF ina cover the whole nini, eti tumelipiwa NHIF pesa fulani. Sawa sawa. Sasa tusidanganye watu eti SHA inafanyia kwa wale ambao unajua juzi before broad based government SHA iko inafanya. The broad based government imekuja sasa eti SHA inafaa, and the old system ya broad based government ya Azimio eti sasa ni walikuwa wanasema haifanyi haifanyi. Sasa hivi ndio wameingia huko wanasema inafanya. Sasa si tufuate hiyo.
Niko hapa ku second my brother kuhusu SHA haifanyi. Unajua rais alituambia yeye anakatwa 30,000 every month ikienda kwa SHA. Tumekuwa na mtoto mmoja juzi amekuwa admitted. SHA ikamlipia 26,000 only out of 1.5 million. Kama mtoto anadaiwa 1.5 million, alafu SHA inamlipia 26,000 only. Alafu rais anatuambia yeye amekatwa 30,000 inaenda kulipwa kwa SHA. Mbona hata wasimlipia 30,000 peke yake, wanamlipia 26,000 only? Hii SHA ni scandal, hii SHA ni scam, hii kitu haifanyi.
Nani mwingine tusifungie?
Kwa wanabunge wote, mimi najulikana kama Real Max, na hii mjadala ya SHA, mimi ningependa tu kuambia wenzetu tuache kupiga vitu vita, vitu ambavyo tunajua inatusaidia. Kama mimi mwenyewe mimi ni victim wa SHA. Mimi SHA imenitibu, imetibu mtoto wangu, imetibu mke wangu. Hii mambo yenye mnaongea mingi, labda hospitali yenye mnaenda ndio zilikuwa na hizo scandal za NHIF. That is why hazifanyi kazi. Mimi chenye mimi na expect, ukuwe ni Mluya, ukuwe ni Mjaluo, ukuwe ni Mkisii, kitu yenye mimi na expect unaweza ambia serikali saa hii. Hii ndio kitu inafaa uambie serikali. Tulikuwa na makampuni inafanya kazi huko kwetu huko nyumbani. Kama Webuye Pan Paper, tulikuwa na Mumias, tulikuwa na Nzoia, tulikuwa na mashamba zetu, tulikuwa navuna mahindi vizuri. Mbona tusiamke si wote asubuhi na tu raise this voice, Ruto atusikie, aturudishie hizi kampuni zetu. Hizi zingine za SHA, hizi manini, hizi this is nonsense. Hizi vitu ziko hapa kutusaidia. Lakini zile kampuni zetu zimelala huko nyumbani. Hatutaki kukaa hapa Nairobi. That's all.
Unajua wewe ni kuenda ushago ndio uendangi. Wewe unajua kama wacha nikwambie kitu moja. Kama mtu aende ushago sio shida yetu. Wewe huwezi tuambie umeshinda Nairobi mwaka yote alafu unatuambia pan paper na wewe mwenyewe hujui pan paper inasemaje? Webuye sijui nini na wewe ndio ushago. Juzi president amekuwa Mumias. Akapeana mabonus huyu akiwa hapa Nairobi. Alafu anasema tumuongelee. Juzi president amekuwa paka Nyanza akifufua hizo makampani, huyu akiwa hapa. So anataka sasa president ambebe company Nairobi kutoka ushago amletee hapa. So sisi tunasema hivi ndugu yangu. Kile tunasema ni hivi, kwenda ushago ni kutaka kwako, kwenda ushago ni shida zako, but zile company tayari hata sasa Mumias imeanza kufanya kazi na watu wanakula bonus. So wewe sio mkulima, unataka kupata bonus gani hata huna shamba ya ukulima? So Ruto anafanya kazi na hata hiyo mambo ya company ziko, ni wewe mwenyewe uende wapi? Uende ushago. Mjibu na mjibu kwa ukweli, Ruto tosha.
Wewe unasema Ruto alienda akafungua Pan Paper Mumias.
Mumias. Wacha mampepa.
Ruto alienda Western akapanga watu wa Western. Kama president uko na akili 200 ama akili 100, 100%, unaweza enda Western kwenda kulaunch katikati ya miwa transformer na Western Kabara nini Kabras sukari ndio hiyo umeleta ati share kwa hiyo Kabras na hakuna share yenye umeenda kuweka.
Next, Ruto alitoka hapa akasema anaenda Pan Paper kufungua Pan Paper, na akatuambia nimewapatia one month, Pan Paper inaanza kufunguliwa. After that, yeye alikuwa anataka kwenda kuweka share yake atie mashini ikuwa yake. So mambo ya Ruto kuja kutangaza sisi watu wa Western tumekataa. Na nyinyi watu wa ODM wakati mliingia kwa UDA, sasa hivi mnaanza kusema Ruto kila kitu iko sawa. Hiyo maneno hatutakubali kwa bunge.
Ruto. Nataka kurekebisha ndugu yangu hapa.
Mgani huyu?
Ndugu yangu nataka kumrekebisha kitu moja. Unajua kufungua transformer hata ikiwa katikati ya miwa haikumaanisha stima inaanza kufanya hivyo. Hiyo ilikuwa anafungua hiyo stima itembee kwa ile kijiji, hakuwa na stima pale. Two, Ruto hakwenda Western kununua kufungua kampuni ya Pan Paper. Pan Paper ni property ya mtu private. Hiyo ni kampuni ya Rai na ni kampuni ya Mama Ngina. Ruto hawezi fungua private company ya mtu kwa watu wa Pan Paper. Ruto kitu anaenda kufanya Western ni kuimprove kampuni za Western kama Nzoia na Mumias. Lakini yote ilikuwa PR. Vile alitoka pale, hiyo ilikuwa PR.
Ndio peleka huko, pea huko, pea huko.